Subscribe Mwananchi Digital.
Mkazi mmoja wa mtaa wa Zizini Kati, kata ya Mdoe, wilayani Handeni mkoani Tanga, Mwajuma Doyo amefariki dunia ikisadikika amejiua kwa kunywa sumu ambayo haikuweza kufahamika mara moja usiku wa kuamkia Jumanne chumbani kwake. Katika taarifa iliyotolewa kwa wananchi katika eneo la tukio na diwani wa kata ya Mdoe Mushashi Ulenge, baada ya kupewa taarifa za awali na timu ya polisi na madaktari, amesema kuwa kwenye chumba cha marehemu wamekuta vidonge aina ya frajili, huku akiwa ametoka povu jingi mdomoni.
Kitu cha kwanza ambacho kinapelekea kusema hivyo ni kwamba marehemu ametoka povu jingi sana, povu jingi jeupe, alafu tukajua tukaona kuna vidonge pale vya Flagyl. Uchunguzi wa haraka haraka, inawezekana kwa asilimia kubwa ikawa amekunywa sumu, lakini haijulikani ni sumu gani. Kwa hiyo uchunguzi umeshafanyika, askari wameshaandika upelelezi wao. Kwa hiyo wametoa ruksa mwili wa marehemu uchukuliwe upelekwe kwa ajili ya mazishi.
Mpangaji mwenzio wa marehemu Mwajuma Salimu amesema aliongea naye jana usiku kuulizia watoto wake ambao alimwachia, ambapo hakuzungumzia swala lolote kwamba anaumwa au ana tatizo lolote.
Mimi nilimpigia kwa kumuulizia tu kuhusu swala la watoto wangu, maana nilimkabidhi watoto wakati naondoka kwamba wenzangu niangalizie watoto wangu. Kampigia simu tu kumuulizia kwamba haya vipi watoto wanaendeleaje, akasema huko hawajambo, ila tu kwamba kuna giza, yani ni story tu kwamba sawa la umeme huko umekaa tu. Nikamwambia ah, basi inakuwaje? Akasema ni hapo kesho mwenyewe utakapokuja. Hakuwa na mengine ya kuongea. Alikuwa hana hali yoyote, maana kwa mtu kama anaumwa kwenye simu unaweza ukamtambua kutokana na sauti yake, na kama angekuwa na tatizo pia angeweza kuniambia, ila hakuwa na tatizo lolote.
Awali baba mwenye nyumba Salimu Mdugi amesema asubuhi ya kuamkia siku ya tukio alifika ndugu wa marehemu na kugonga mlango bila mafanikio, ila hakukuwa na majibu yoyote, hivyo waliamua kuuvunja na kukuta marehemu amefariki dunia.
Ni kwamba tumegundua baada ya yule shemeji yake kuja ambaye aliahidiwa kwamba aje asubuhi, atakuwa na safari yule marehemu atakuwa na safari, kwa hiyo amwachie mtoto. Kwa hiyo baada ya kuja yule kijana akasukuma mlango, kusukuma mlango umebanwa, kusukuma mlango ni shemeji yake, akasukuma kwa nguvu, kusukuma kwa nguvu akaingia, ndio akakuta tukio hilo, ndio akaja kuniita kule uani.
Kaka wa marehemu Mohamed Doyo amesema hawakupata taarifa ndugu yao kuwa mgonjwa au ugomvi wowote ule. Wanachokumbuka kabla ya sikukuu ya Idi, marehemu alikuwa akiumwa na kidole mkononi.
Mdogo wetu alikuwa hana ugonjwa wote ambao wa kutishia kama ilivyotokea hii, ila tu kitu ambacho mimi najua ambacho alikuwa ameugua nacho juzi juzi hapa kabla ya Idi ni kidole tu, ile kidole kilikuwa kinamuuma, kidole cha mkono.
Baada ya uchunguzi wa madaktari na polisi, ndugu wa marehemu wameruhusiwa kuchukua mwili wa marehemu na kwenda kufanya mazishi katika kata ya Misima wilayani hapa. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.